Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, ikiwa sasa ni saa 5 saa za Afrika Mashariki, wakati mwafaka wa kuingia ndani ya jukwaa la afya hii leo, tukiwa tunaangazia malezi na masomo ya watoto wenye mahitaji maalum. Hapa najaribu kukosolewa, naambiwa sio wenye mahitaji maalum, lakini watafafanua zaidi wageni wangu ndani ya studio ambao niko na mtaalam akiwa ni daktari yeye, Dr. Neema Lema. Karibu sana ndani ya studio.
Asante sana.
Duncan Chengo, yeye ni mwanzilishi wa Ability Therapy Place, atatueleza anafanya nini katika hili shirika lake, maanake anajihusisha zaidi na watoto hawa.
Nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru.
Alafu pia tunaye Lilian Weru, yeye ni mzazi. Mzazi mwenye mtoto mwenye mahitaji gani umesema daktari?
Tofauti.
Mahitaji tofauti. Sasa pengine nianze na wewe Lilian. Uko hapa ili kuweza kuzungumza kwa niaba ya wazazi. Pengine tupate kuelewa tu mtoto wako mahitaji yake ni tofauti vipi na watoto wengine.
Jina langu kama mnavyosikia naitwa Lilian Weru. Mimi ni mzazi wa mtoto mvulana, ana miaka 15 na ana, sitasema ulemavu kwa sababu tumesikia hapa inaitwa ana mahitaji tofauti. Yake ni ile ambayo tunaita kwa Kiingereza dyslexia. Dyslexia ni mahitaji ambayo au ni ulemavu ambao unahusiana na masomo, yani ni vigumu sana kwake kusoma. Lakini kwa mahitaji tofauti tofauti ama kwa mbinu tofauti ameweza kuhitimu na ameweza sitasema hana dyslexia, bado ako nayo, lakini anaweza kufanya mambo tofauti tofauti kwa mbinu tofauti ambazo amezipitia kutokana na walimu wake na pia sisi kama wazazi wake.
Okay, unasema kijana ana miaka 15 sasa. Uligundua lini kwamba mtoto wako ana mahitaji maalum?
Haya, wakati ambapo nilikuwa najifungua nilipitia kipindi cha kizungumkuti, ama nilipitia wakati mgumu pale ambapo tunasema mtoto anaweza pata ulemavu tofauti kutokana pengine na ukiwa na mimba au wakati wa kuzaa ama baada ya kujifungua. Lakini sasa yule wangu akiwa pale mchanga, kuna zile ambazo tunaweza kwa Kiingereza milestones. Kwa hivyo milestones zake za kuzungumza hazikuwa zimefikiana kwa sababu alianza kuzungumza ama kutamka maneno kama yule mtoto mchanga, yule ambaye tunasema kama mtoto wa mwaka mmoja anasema maneno mawili matatu. Akiwa miaka 4 anafaa kuwa anajua sentensi ama anaweza kuambia kitu ambacho kinafaa kuwa unakielewa ama watu wengine ambao wanamzunguka wanaweza kuelewa. Lakini yule wangu lazima ungemsikiza kwa makini sana ndio uelewe kile ambacho anatakacho sema, ama atasema neno moja anyamaze aseme nyingine hivyo. Kwa hivyo mimi kama mzazi nilijua kwamba mtoto wangu
Tatizo.
ana tatizo ama kuna kitu ambacho hakiko sawa naye. Nikampeleka shuleni akiwa na miaka 2.5 ili aweze kuingiana na wale watoto wengine, kwa sababu nilikuwa na mtoto mmoja pekee na sasa yeye na ule wangu mkubwa alikuwa na miaka 2. Nikafikiria pengine hana ile uhusiano mwingi na watoto, kwa hivyo ndio hawezi kujieleza. Vile ambavyo alienda shuleni bado hakuna kitu kilichofanyika. Alikaa katika ile ambayo tunasema shule ya chekechea, ile playgroup, alikaa miaka 2. Kisha akapelekwa ile ambayo tunaita PP1 akiwa na miaka 4. Hapo miaka 4 ndio sasa akaanza kuzungumza sentensi moja mbili pale, unaweza muelewa hivi. Ukienda mahali watu wanakuuliza mbona huyu mtoto sielewi Kenya anasema. Yani unajua kama mzazi, mi mwenyewe sikuwa najua haswa shida iko wapi. Alafu pia alikuwa na ile tunasema sijui starter, mtaalamu kusema nini, kigugumizi, yani akijaribu kuongea kuna ile stutter, not stammering, stutter. Stutter ni ile anaongea na nyamaza kisha hivyo. Akiwa na miaka 7 ndipo tulimpeleka akafanywa utafiti, na akafanywa utafiti, ni ukweli assessment. Alafu tukapewa ripoti. Ile ripoti haikutueleza haswa kile ambacho, yani alisema kweli ana dyslexia, lakini Alitupa maoni ambayo hayakutufurahisha. Na pale nitasema kama mzazi ni vizuri sana ukienda kwa mtafiti awe anajua kile ambacho anachokisema ama anachofanya, kwa sababu unaweza pea mzazi ripoti ambayo itatatiza yule mtoto ama itakwaza wale wazazi. Tukakaa akiwa miaka 11, alikaa bado shule, alikuwa anaenda shule tu ya kawaida, hii 844 system.
Wakati huo alikuwa anakwenda shule gani?
Akienda sasa pale ako miaka 7 ndio alikuwa anaelekea sasa darasa la kwanza. Darasa la kwanza yule mwalimu mkuu ambaye alikuwa naye akasema huyu mtoto hajafikia na kwenda wapi? Darasa la kwanza, basi abaki chekechea PP2. Mimi kama mzazi nikasema hapana, huyu mtoto amekaa sana chekechea na ni mkubwa, yani watoto wanamcheka kule.
Na nimekuwa mkubwa.
Basi tukasema na babake tumpeleke hiyo assessment. Akafanyia utafiti na kulingana na maoni ama ripoti ya ule mtafiti akasema abaki tu shule ya kawaida ile ambayo tunaita mainstream school, aendelee tu, ni kama tumsukume. Unajua vile ambavyo tulikuwa wadogo, tulikuwa na wale wanafunzi ambao walikuwa washinda, tulikuwa tunasema wakiripite kila wakati wanarudia rudia shuleni. Nikaona hapana. Basi akaendelea tu na miaka 5 na akiwa miaka 11 mwalimu wake yule ambaye alikuwa ni mwalimu wa kutoka darasa la kwanza hadi la tatu akanipigia simu akaniambia, hey, nimeona show fulani pale Citizen, hebu sikiza kwa sababu naona kama mtoto wako yuko pale. Na pia ni kuna kitu ambacho nimesahau, wakati ambapo alikuwa shuleni pia mimi niliingia chuo kikuu nikaanza kusomea niongezee masomo yangu kwa sababu mimi ni mwalimu. Pale kulikuwa na inaitwa nini? A lesson, hata niseme kulikuwa na course fulani ambayo tulikuwa tunafanya ya watoto ambao wana ulemavu. Sasa tukisoma pale kulikuwa na zile specifics, yani zile kuonesha ni watoto wa aina gani, watoto ambao hawaoni, wale hawasikii hivyo. Sasa kukaja yaya sasa ulemavu wa usioonekana, yani huwezi angalia huyu mtoto ukajua ana shida ipi ama ana ulemavu upi.
Hapo ukamwona mtoto wako.
Hapo ndikaona ziko nyingi, lakini pale wakati ambapo tulianza kusoma kuhusu dyslexia nikaona kumbe hapa ndipo mtoto wangu yupo.
Sawa sawa. Kidogo tu nataka tuje kwa daktari atueleze, maanake unasema kwamba katika hiyo kozi ambayo ulikuwa unasoma mulielezwa kwamba kuna ulemavu ama aina tofauti za hali ambazo zinakumba watoto. Daktari, nataka uje hapa utueleze sasa, je, mzazi akiwa pengine ni mjamzito ama amejifungua hivi sasa ama ndio ameanza kulea yule mtoto, ajue kwamba kuna hali zipi ambazo zinaweza kumkumba mtoto au yeye amewekwa katika kile kitengo cha watoto wenye mahitaji tofauti. Nikizungumzia sasa zile hali ambazo zinakumba watoto kama hiyo dyslexia, kuna nyingine gani ambayo sasa itakuwa imemweka mtoto katika kundi la watoto wenye mahitaji tofauti na si maalum kama tunavyosema?
Asante sana. So mtoto anaweza kutengeneza akiwa tumboni. Napenda kuanzia hapo. So mtoto akiwa tumboni, mazingira ya mtoto tumboni yanaweza yakamuathiri ukuaji wake. Kwa sababu ulemavu ni nini? Ulemavu ni kitu chochote ambacho kinafanya huyu mtoto asiweze kuishi na kushirikiana yeye na watu wengine na pia yeye na mazingira yanayomzunguka. Sawa. So tukianzia tumboni, mama ambaye, mfano kama mama ambaye anakunywa pombe, unajua we ni mjamzito alafu unakunywa pombe, hayo mazingira sio ya mtoto kukua wakati uko na pombe kwenye damu yako. So unakuta vile mtoto atakavyokuwa anakuwa, ukuaji ule mtoto na maendeleo yule mtoto yataathiriwa na ile pombe ambayo iko kwenye damu ya mama. Mama akipata infection yoyote itamwathiri mtoto wakati ule wa kujifungua, kama vile Lilian amesema, iwapo utapitia aina yoyote ya changamoto ikafika kipindi ambacho ina affect ubongo wa huyu mtoto, una uhakika huyu mtoto akija kukua, maendeleo yake yataonyesha kwamba kweli huyu mtoto alipitia kipindi fulani. Na hata akishazaliwa pale nyumbani kuna infection, kuna upendo, kuna amani, hivi vitu vyote sawa. So ukija kuangalia katika mtoto anaweza kuwa na ulemavu akiwa kwa mwili, physical, Ambayo unaweza kuona kwamba maybe kuna wakati alivyozaliwa kuna miguu haikuumbika vile ilitakiwa kuumbika. Ama kuna shida ya hisia, unakuta maybe walizaliwa macho hayaoni, hawasikii. Na pia kuna yale magonjwa mengine ya ukuaji, tunasema ni ulemavu wa maendeleo, kwamba ni vile mtoto anakuwa, maendeleo ya mtoto, vile ubongo wa mtoto unafanya kazi, haufanyi kazi vile ambavyo watu wamezoea. Unafanya kazi tofauti. And hapo ndo unakuta kitu kama dyslexia iko, autism iko, sawa, kuna dyscalculia, yako mengi sana.
Lakini yale ambayo yamekithiri mno pengine tunaweza kusema ni nini? Ni hiyo dyslexia kwanza, autism.
So yale autism kuna, so ukiangalia kwa yale ya kimwili, cerebral palsy iko juu. Watoto wengi kweli wako na cerebral palsy. And then kuna yale ya maendeleo ndo kama autism, dyslexia iko hapo, ADHD iko hapo. Yale ya hisia ni kama anxiety. Kuna watoto wengi sana wako na like unakuta tu mtu yuko anapata a lot of fear, uoga, inafika mahali ana paralyze, hawezi kufanya kitu chochote, na huu ni hisia tu zinakuja kupitia kwa akili.
Sasa huo nao ni ugonjwa na unasababishwa na nini?
Yes. So unakuta ni vile ubongo unakuta, unajua ubongo wetu unakuwa regulated na kuna hormone tofauti tofauti. So if kuna kitu chochote ambacho unakuta kuna imbalance ya hizi, sio hormone, ni nini?
Ni electrolytes.
Neurons.
Neurons.
Ni I'll use the word hormones. I think hiyo ni kama vitu vinavyo trigger. Mfano kama mtu akikushtua. Unajua kuna zile vitu zinatolewa kemikali. Kuna kemikali tofauti tofauti zinazofanya kazi kwenye ubongo. Sawa? So unakuta kama kuna imbalance ya hizi kemikali, unakuta kuna hisia zitakuwa juu zaidi kuliko zingine. So unakuta hivi ndo huyo mtoto ubongo wake unafanya kazi. Kitu kidogo tu unakuta hisia zake zinapanda kabisa to a point where ana paralyze. Ama unakuta kuna kitu anafikiria, mfano kama kwenda shule. Unajua kwenda shule kuna watu wengine atasema okay, kesho tunaenda shule. Mwingine atasema sawa tunaenda. Mwingine atasema naogopa, nitakutana na nani shuleni, watanifanyia nini, watoto wengine wanaweza wakaniumiza, mwalimu atanifanyia nini. So unakuta akiwa tu na hizo hisia, inafika mahali anaweza kusema mimi sitaki kwenda shule, nataka kukaa nyumbani. So unakuta ile anxiety, hiyo huo uoga inafanya vitu vingi kwenye maisha yake atakuwa hawezi kujaribu, hawezi kufanya, kwa sababu anasema nikifanya hivi, je, vitu vibaya vitakapo nitokea itakuwaje?
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Nataka nije kwa Duncan sasa tueleze kuhusiana na hii ability therapy. Mwanzo ilikuwaje kuwaje mpaka ukajihusisha na watoto wenye mahitaji tofauti?
Ni safari ngumu sana na safari ndefu. Tulikuwa tunafanya kazi na Lema Nairobi Hospital. Na pale Nairobi Hospital kukawa tumefungua ile critical care unit ya watoto waliozaliwa. Lakini pale kilichonifanya nikamaka sana wamama, especially ule mama ambaye anafanya kazi corporate woman, anatelekeza kazi ndo angalau ashughulikie mtoto ambaye amezaliwa na mahitaji tofauti tofauti. Sasa pale nafikiri kuna wagonjwa wawili na walikuwa very corporate. Nikaangalia hii shida ili mama anawacha kazi ashughulikie mtoto. Aya, akishughulikia mtoto mwaka moja mwaka mbili, kuna upungufu wa pesa tuseme, ama ile kazi ndio ilikuwa inasaidia kulipa ile mortgage. Aya, mara sasa ule mama anaingia kwa shida, na ile kazi ile ndio ilikuwa inamsaidia kulipa yale malipo ya ule mtoto. Kwa hivyo nikaona familia zinasumbuka sana na zinaingia kwa taabani. Pale nikajipanga na nikaanzisha ile shirika ya kusaidia watoto na watu wazima pia ambao wako na wanahitaji matibabu ya viungo na pia all therapies. Yeah.
Okay. Sasa ukaanzisha hilo shirika. Sasa katika hilo shirika lako haswa huwa unajihusisha na nini, na wateja wako ama wale watu unaohudumia zaidi ni watu wa aina gani?
Sasa hivi tangu COVID ije na iondoke, ile biashara ilichukua mkondo mpya kabisa kabisa, na ile shida kubwa sana ilitokea pale ni watoto waliozaliwa ule wakati sasa hivi wameanza kuingia shule. Basi nayo CBC ikaja, 844 ikaondolewa.
Ndio leo.
CBC wanasema ni competence based, na CBC iko na ile inclusion ideology. Kwa hivyo hamna familia special, hatuna Kenya special. Kwa hivyo so halali basi kuwa na shule special, basi watoto wote waweke darasa moja wasomeshwe, lakini ukisomesha mtoto wewe msomeshe kulingana na uwezo wake. Sasa kukawa kuna shule mbili tatu zenye zinashughulikia hili jambo sana. Sasa ikawa mtu anatoka, nikupatie mfano, mtu anatoka for example Ruiru anakuja Parklands kutafuta shule, na kuna mwingine ametoka Syokimau anaenda Parklands kutafuta shule. Ile Parklands, kwa ile inclusive education ratio ya watoto walio na mahitaji tofauti, it's very important yawe in ratio na wale watoto ambao wako kwa ile regular scheme. Kwa hivyo nikaona shida pale, wazazi wanatembea sana. Sasa nikaamua hivi, sasa hivi ninashughulisha sana sana na kusaidia mainstream schools kuweka mikakati ya kufanya shule inclusive. Niko na team, ile team tunaita IEP committee. Pale tuko na wataalamu wa aina tofauti tofauti kulingana na vile daktari akimwandikia ule mtoto diagnosis kuja kwetu tunafanya utafiti, tukipata utafiti tunamwangalia ule mtoto clinically. Ikawa sasa pale pia kuna shida, na hii shida ni hili: inclusive education na clinical practice. Kunao ile tunaita kwa kizungu lacuna, liko pale, hatukutani, mmoja ako pande hii, mwingine hapa, na tunazungumziana na wewe unaniandikia rafa, mimi nakuandikia rafa, lakini hatuwezi kukaa kwa meza moja tukamzungumzia huyu mtoto na mahitaji yake, kisha tukiweka vichwa zizi zote pamoja tuulizane, basi kunao diagnosis imekuja, hii diagnosis yasema nini? Ni dyslexia. Shida ya dyslexia hasa ni nini? Na pia katika ile kufunzwa kwa mwalimu na ile kufunzwa kwa daktari, pale tunao shida tena. Mimi nikifanya assessment, utafiti wangu, na niupeleke nimpatie mwalimu, mwalimu atasoma akute ile lugha hawezi kuifahamu vizuri. So hilo ndo jambo sasa ninajishughulisha nao sana sana, kujaribu kuwahamasisha wataalamu wahudumu wa afya na wenye shule na wanaosomesha watoto kuwalete pamoja na ile inaitwa IEP committee. IEP ni Individualized Education Plan, kuichola ile jedwali, huyo mtoto na mahitaji yake tutamsomesha vipi.
Sawa sawa, nitarudi kwako uweze kutueleza huo mpango ambao uko nao hivi sasa unaanza kutumika pengine katika shule tayari, kama umeanza kutumika, na kama umeanza kutumika, je, wale watoto wenye mahitaji tofauti nao wanapitia taratibu gani? Na kama umeanza kutumika, je, kuna matunda ambayo yameonekana na kuna tofauti yoyote hivi sasa baina ya watoto hao na wale wengine ambao wako sawa katika mfumo wa elimu? Nitakuja kwako Lilian sasa. Unatuambia kwamba mtoto alipofika miaka 7 ndo ulipokwenda ukafanyiwa utafiti ukajulikana hilo ni tatizo. Sasa mbali na walimu shule kukueleza kwamba huu mtoto wako hawezi kwenda darasa la pili linalofuata kwa sababu bado hajakuwa sawa, dalili zipi nyingine ulikuwa unaziona nyumbani na pengine zilikupatia mwamko kujua kwamba huu mwanangu hayuko sawa, anahitaji mahitaji maalum, ama ulikuwa unakwenda tu ukiendelea na shughuli zako ukimpeleka hospitali?
Hapana.
Mwanzo dyslexia hamna chochote kinachodhuru yule mtoto kama magonjwa wala chochote kile, yani ni kitu ambacho wewe mwenyewe hukioni. Kwa hivyo lazima uwe makini sana kama mzazi kujua kana kwamba huyu mtoto ana tatizo, kwa sababu hana ile behavior ya vitu ambavyo ni tofauti, lakini kuna zile vitu vidogo vidogo ambavyo wewe kama mzazi utavigundua. Kwa mfano dyslexia, mtoto akienda shuleni, pale ndipo ambapo utajua mtoto ana shida. Kwa sababu dyslexia nilisema ni ulemavu wa actually wanasema kwa Kiingereza it's the language aspect of the brain. It is like it never developed or it did but not fully. Kwa hivyo akienda shuleni pale ndipo utagundua kuna tatizo. Mimi kama mzazi, afadhali mimi nilikuwa na mwalimu, kwa hivyo nilikuwa na yale mambo ambayo ningeyaona madogo madogo, lakini kwa wazazi wengine ambao hawajui ni nini kinachoendelea hawatajua. Kwa mfano wakati ambapo alienda shuleni utagundua kwamba hasomi. Wakienda chekechea wanaanza kusoma na zile ambazo tunaita sounds. Sounds sijui ni nini kwa Kiswahili, hizo zile sounds. Akishafunzwa leo tanakali za
Tanakali za sauti.
Tanakali.
sauti, asanti, tanakali za sauti. Akishafunzwa zile sauti, kama kwa mfano akiambiwa hii ni a leo, unajua ataandikiwa ile a, kisha ama aambiwe aende apake rangi ama the coloring, Kesho hata akija nyumbani ajui a ni kusema nini, hata ni kama hajaisikia a. Na atashinda hivyo kila wakati, yani mhula unaisha, mwingine unaanza, mnaanza pale pale, yani yeye lazima ushinde ukirudia. Unaona? Aya, jambo lingine ni kuwa anasahau sahau sana. Kwa mfano utamwambia hivi leo, saa zingine hakumbuki. Yani wako na ile kusahau sahau sana. Kisha hawana ile ambayo tunasema kwa Kiingereza attention span, like hawezi keti tu ama hawezi fanya tu kitu kimoja kama amekaa. Yani lazima awe afanye sai, aanze kufanya mambo mengine. Yani hawezi kuwa pale, hawezi tulia.
Ni mtu wa shughuli nyingi.
Ni mtu wa shughuli nyingi, yani hawezi tulia hata ufanye nini, yani hawezi. Pia kuna ukimwambia wako na ile tatizo la left na right, kushoto na kulia. Hata sasa hivi yani haishi, hata kwa wale ambao ni adults, haishi kabisa. Upande wa kulia na kushoto wanatofautishana sana, yani it is not, they do not coordinate very well. Kuna kitu kingine ambacho wakati alikuwa mdogo ni kama shuleni alikuwa anashinda akienda chooni ama msalani kila wakati, huwezi mpata darasani, kwa sababu nafikiria ni kwamba yale mambo ambayo mwalimu anayafunza ama yale ambayo mwalimu anataka aketi hapo afanye, yeye yanamtatiza kwa sababu yeye inamtia uoga, yani yeye haelewi na mwalimu mwenyewe haelewi mbona huyu mtoto haelewi, ana
Anamtia woga.
Anashinda kisomo. Yeah.
tatizo lipi. Kwa hivyo wakati ambapo tulifanya ile assessment, ule utafiti, tukapewa mawaidha yale mambo yale ambayo tungeweza kumsaidia ili akaweza kutatua zile hizo vitu vidogo vidogo alivyo navyo.
Sasa pengine alikuwa na hisia zake zilikuwa ziko namna gani? Maanake kama ulivyosema ni mtoto ambaye hatulii mahali pamoja, ana shughuli nyingi nyingi. Wakati unamkanya mtoto ambaye yuko sawa, ukimkanya atasikia pengine mwingine, na kuna mwingine mtukutu tu atajaribu kukupima iwapo aone kama yani pengine atake kufanya mchezo, lakini mwisho ataelewa kwamba hapa nilikanywa nisifanye hivi.
Aya,
Je, mtoto kama huyo wako wakati anapokanywa hisia zake zinakuwa vipi?
sasa wale nimekuambia they forget so fast. Hawanasahau haraka sana. Yani I don't think there's any, or mostly ni kama hakuna ile retention ya kitu kwenye brain yao. Kwa hivyo si ati ni mtundu ama hasikii ama si msikivu ama ana utundu. Ni vile ambavyo ubongo wake haumsaidii nimeambiwa nisifanye hivi. Kwa hivyo utampata tu akifanya. Unamuuliza mbona unafanya hivyo? Nimesahau.
Hata sasa hivi.
Anatamka akisema amesahau.
Hata sasa hivi venye alishajua ana dyslexia, sasa anaelewa. Kwa hivyo atakwambia nilisahau. Pale kitambo ni hivyo venye unasema utafikiria ni mtundu, but si ati kana kwamba ni mtundu. Alafu wakati sasa ambapo tulijua, tulienda utafiti tukajua mambo ambazo tunafanya, tulienda shuleni, tukaketi na mwalimu, tukamwambia hivi ndivyo mtoto wangu alivyo, hivi ndivyo utakavyofanya na yeye, hizi ndio vitu ambavyo utafanya na yeye. Kama kwamba umempea kazi, tuseme kwa mfano aandike nambari 1 hadi 10. Usimpe zote andike sawa, mpe moja. Akishaandika hiyo, wacha ende afanye vitu vyake. Akikakaa kidogo, mregeshe tena, andika hii. Hivyo unamsaidia kupunguza ule, yani ile awe na attention. Unaelewa? Kwa sababu ukimfanya awe na kazi nyingi sana, akili yake huchoka. Kwa sababu tulijua kutoka kwa ule mtaalamu kwamba ubongo wao ama ni akili
Ubongo.
unafanya kazi mara 8 ya mtu wa kawaida. Kwa hivyo ukimwambia huyu ni boy, hii ni jina boy, ama huyu ni mvulana, ukishasema pale umwambie bu o, ama tuseme kwa Kiswahili tuseme jina kama meza, M E Z A. Yeye ndio ashike lile jina meza, anafikiria mara 8 ya mtu wa kawaida. Unaona, kwa hivyo akili yake inachoka haraka.
Repetition.
Kwa hivyo ukishinda ukimpa kazi nyingi sana anachoka.
Okay. Daktari, pengine atufafanulie hapo kwamba ubongo wao unafikiria zaidi ya mtu wa kawaida, inamaanisha nini?
So dyslexia ni ugonjwa wa language decoding. You see, decoding ni kitu napenda kutumia mfano. Ukifungua computer and then you go the background of the screen. Unajua I don't know, ukiwa unatumia computer and then uka click some tabs, then you see on the side kuna numbers X, W, Y, C, G.
Computer.
Kwa mtu ambaye hujui kompyuta unaonaga hizi vitu ni nini. Kwa mtu ambaye anajua kompyuta anaweza akasoma pale aelewe inasema nini na akusaidie. So hivyo ndo watu wenye ubongo wa dyslexia huko, kwamba hii language ambayo sisi tunazungumza kwa zina pia kama very random letters na numbers ambazo zikikuja pamoja hazina maana yoyote. That hivyo ndio ubongo wa dyslexia huko. So ukimwonyesha mfano kama hiyo neno meza, ukijitahidi sana akajua okay, hii ni letter M, akajua hii ni letter E, Z, A. Lakini kuja pamoja meza haina maana yoyote. So wakiona maneno, they are very random numbers and words. Hiyo ndo dyslexia ilivyo.
Sasa
Na ndio maana ukishajua mtoto wako ako na shida ya dyslexia, huwezi kukaa darasani kama watoto wengine useme ata repeat, lakini akisha repeat
Lile halina
akitoka hakuna
sababu hiyo ni a tu, haina maana yoyote. Ni kama kwenda kwenye nchi tofauti, unasikia watu wakiongea lakini ni kelele literally.
Niuelewe.
Utatoka hapo walikuwa wanasema nini?
hujui.
Ndio hivyo.
Haya, sasa changamoto inakuja hapa. Duncan, mnasema kwamba hakuna watu wenye mahitaji maalum, hakuna, haifai kuwa na shule maalum, haifai kuwa na vituo maalum pengine. Huyu mtoto tumesikia changamoto yake, tunatumia mfano wa dyslexia, na nadhani wengine pia watakuwa na hali zao ambazo zinawazuia kuweza kung'amua yale wanaofunzwa darasani vizuri. Mtoto ana dyslexia, tumeambiwa kwamba ubongo wake unafikiria mara 9 zaidi, na kile ambacho tutakuwa tunazungumza darasani kitakuwa hakina maana kwake. Unasema mtoto huyu tumlete katika shule ya kawaida. Tukishamleta katika shule ya kawaida, haitakuwa kupoteza pesa za mzazi tu?
Kweli kupoteza.
La hasha, hilo sio ukweli, kwa sababu huyu mtoto ako na uwezo wake. Cha maana sana ni kufanya utafiti wa ule mtoto.
Wacha nitumie mfano wa dyslexia. Dyslexia tumechukua mfano wa kuandika neno meza. Pia kwa ile dyslexia kuna categories fulani. Kwa mfano, kuna anaona meza na badala ya kuandika meza ako na ule kuna skill ya ubongo inaitwa visual perception. Akiona anaona imebadilishwa ina u. Kwa hivyo atasoma lile neno wuza. Aya. Kuna mwingine atatoa a na aseme mza. Ile inaitwa deletion, ametoa. Aya, kunaye mwingine ataongezea pale za zikue a zikue mbili. Ile ni addition. Kunaye ataona a ama kwa mfano mwingine ba inakaa da. Kwa hivyo cha maana sana pale ni kuja kwanza kumfanyia ule mtoto utafiti. Na sasa hapo ndo sisi hufanya. Umfanyie ule mtoto utafiti, utengeneze ripoti mzuri na kisha umuite mzazi. Cha maana sana usije ukampatia tu mzazi ripoti. Na tunafanya sisi wahudumu afya tunapenda haya maneno sana. Mtoto ni dyslexic, chukua.
Nenda kajishughulishe.
Sasa ule mama pale ni mawazo.
Tayari ameshaona kwamba mtoto wangu kumbe ana kasoro fulani, hayuko sawa na wenzake, ataishi vipi kwa jamii.
Basi lile ambapo hulijui, huu mtoto ule ubongo wake ni kama machine.
Kwa tofauti.
Ile ni hisia na maumbile yake, na hivyo ndo alivyoumbwa.
Hivyo ndo alivyo.
Kwa hivyo ukijua huu mtoto ukimfunza labda umpatie kwa ile IEP, kuna kitu inaitwa accommodation. Accommodation kwa mfano, ndiposa wewe kama mwalimu uweze kufanya confirmation ule masomo imefanyika, lazima uandike. Lazima uandike. La.
Kuna vitabu ambavyo ukiangalia kwenye mtaala watoto wanaambiwa wanunue vitabu textbooks, wanunue na workbook. Sasa huyu hayuko katika shule ya kawaida, amepatiwa workbook yake, siku ya kwanza ameenda amerudi,
Basi
Iko empty.
haijaandikwa lolote, ameenda amerudi, haijaandikwa lolote.
sasa jibu ndo hiyo basi, jibu asali yako. Ule mtoto after kufanya utafiti unamwandikia jedwali lake, huyu mtoto anapaswa je asomeshwe vipi?
Vipi?
Okay? Usije ukamuuliza basi aandike, kwa sababu akiandika ataiandika kama wa. Kwa hivyo mwambie naomba tafadhali, namba ziko hapa zote kwa meza. Mwambie niandikie neno.
Atachagua.
Meza.
Atachagua chagua aziweke vizuri. Je, huo mtoto amesoma ama ajua kuandika meza ama hajui?
Ndio ajua.
Lazima, so lazima
Andike.
ashike ile kalamu kisha
Kalamu.
Aandike.
ukimpeleka ule mtoto kwa examination basi Kenya National Examination, kwa ile kitu mnaita KPSEA. Kunao kitu ndani pale wachache sana wanaojua kuna KILEA. Je, na KILEA waulize hata wataalamu wengi sana wanaohusikana na mambo ya elimu. Ile IEP ukipelekea Kenya National Examination Council wataikubali na watatoa ama watapatia shule ruhusa ya kumfanyisha ule mtoto mtihani tofauti.
Tofauti.
Na kisha apate cheti chake. Akipata cheti chake ule anaweza chapa kazi kama vile wewe unapozungumza. Kwanza wewe nimegundua wewe ni mwanafunzi mzuri sana. Nakufunza hakuna mahitaji maalum, mahitaji ni tofauti tofauti, na hilo jambo umelishika.
Tofauti.
Sawa sawa Duncan, wacha tuende kwenye mapumziko kidogo. Tukirudi Lilian atatueleza baada ya kufanyiwa ule utafiti na uchunguzi wote wakapata ile report, mliamua kumpeleka mtoto shule gani ya mahitaji maalum ama shule ya kawaida? Na iwapo atakuwa pengine amekwenda kwenye shule ya mahitaji maalum, tunataka tujue hawa ambao wako katika shule za kawaida, je, wanapitia changamoto gani? Iwapo pengine wewe ni mzazi Una mwanayo ambayo ana hali hizi ambazo tumezidokeza hapa, na pengine huna uwezo wa kumpeleka katika zile shule ambazo wenyewe wanasema ni za watoto wenye mahitaji maalum, pale shuleni anapitia changamoto gani, na pengine kuna mikakati gani ambayo imewekwa kuwasaidia nyinyi kama wazazi? Tungependa kusikia kutoka kwenu. Baadaye tutafungua laini za simu, lakini kabla ya hapo naomba tuweze kuwasiliana kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usibanduke ulipo.